Kila ikifikapo tarehe 16 ya mwezi wa 9 huadhimishwa siku ya usafi duniani. Leo tumekita kambi katika wilaya Magharibi A tukiongozwa na mkuu wa wilaya hii DC Suzan Kunambi katika usafi wa kusafisha taka ngumu, kadhalika usafi wa baharini. Tuko hapa kukuletea kile ambacho chote kitaweza kuendelea katika eneo hili. Ungana nami mwanzo hadi tamati ya habari hii.
Tutakapotia vitu taka zozote ngumu kwenye maji zinasafiri. Maana yawezekana taka ambazo tunazikuta huku kwenye fukwe zetu nyingine sio za kwetu, lakini lazima tufanye nini? Tusafishe. Na kwa sababu fukwe ni muhimu sana, na kama tunavyojua nchi yetu ni ya utalii, kwa hiyo lazima tusafishe fukwe. Lakini nchi yetu ina sera maalum ya uchumi wa bluu. Huu uchumi wa bluu, wavuvi ndio walengwa pia na watu wengine, maana uchumi wa bluu uko kwenye uvuvi, uko kwenye utalii na uko katika sehemu nyingi sana. Sasa niwaombe sana, nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wavuvi kwanza, maana eneo hili tulilosafisha sisi, fukwe yetu hii sio fukwe ya kitalii, lakini fukwe hii inatumiwa na wavuvi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wavuvi kuwa na mazingira, kujenga mazingira ya kusafisha maeneo. Tumeona kuna taka ngumu ambazo leo kwa kweli zimetushinda kwa namna zilivyo. Kwa hiyo lazima, si kwamba zimetushinda hatutaadili nazo, tutazitoa, lakini lazima tuje kivyengine, maana tujiandae kuja kutoa taka hizi ngumu. Sasa niombe sana sheha wa shehia ya Mtoni, kwa eneo hili kutokana na mazingira yake yaliyokuwepo, ni lazima tuandae operesheni maalum ya kusafisha fukwe. Imezoeleka tukiwa na mazoezi ya usafi mara nyingi tunaitana kwa vikundi. Sasa hii ifike kila mtu aone kwamba kufanya usafi ni wajibu wake, tusilazimishane. Baada ya kuyasema hayo, nataka nitoe shukrani za dhati kabisa. Natoa shukrani za dhati kwenu nyote mlioshiriki katika zoezi hili. Naomba mjipongeze. Nawashukuru sana Zabesa, naomba mjipigie makofi sana kwa wakati wenu na kwa maamuzi yenu ya kuja kuungana nasi leo kufanya usafi. Lakini nawashukuru sana vijana wa Yono, mmekuwa mfano wa kuigwa, mnafanya kazi kwa kujitolea na kila kwenye mazoezi ya usafi mmekuwa mstari wa mbele. Nawapongeza sana vijana wetu.
Pia naye meya hakuwa nyuma katika kuwanasihi na kuzungumza na hadhira hii kuhusiana na zoezi hili la usafi.
Tukuahidi tu Mheshimiwa DC, sisi manispaa kwa kushirikiana na wananchi tutasimamia zoezi la usafi, lakini pia niwaambie wananchi kwamba tumezoea kwamba kila siku tunasema usafi ni wa baraza la manispaa peke yake. Hatujui kama usafi unamhusu kila mtu. Na tumezoea watu kusema usafi wa manispaa, lakini manispaa haitoki sehemu kwenda kumtupia mtu taka sehemu. Ila sisi ukiziweka sisi tunakuja kuzichukua. Isipokuwa utaratibu tu wa kuweka taka ndio mnaokosea. Lakini kwa kushirikiana na maafisa wetu wa manispaa kila siku wanatoa elimu katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna utaratibu. Na kwa sasa hivi manispaa imekuja kivyengine wananchi. Tumeanza na pilot area katika kusimamia zoezi la usafi. Kuna kampuni tumezipa jukumu la usafi, ikiwa moja ni ambayo mnaiona hapo ya Yono. Kwa hiyo tumezipa usafi na wananchi wataelimishwa taka zao kwa kila siku fulani kuzitoa nje ili manispaa kuja kuzichukua. Jukumu hilo sasa hivi ndio tunaendelea na kuhakikisha basi yale mazingira ya usafi.
Kupata afya nzuri, kupata usalama wetu vizuri, kupata hali za kijamii vizuri, basi ni lazima kufanywe usafi. Na usafi ni usafi shirikishi. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni usafi shirikishi kwa utalii endelevu. Na kama tunavyojua nchi zetu za visiwa hizi ni kwamba zina fukwe nyingi. Visiwa vyote vya Unguja na Pemba na visiwa vidogo vidogo Tumbatu mote ni kwamba zimezungukwa na bahari na zina fukwe. Sasa wajibu wetu kwanza kuhifadhi haya mazingira kwa ajili ya faida yetu ya kupata vyakula na ya kupata hewa nzuri. Sasa jua hilo katika swala hili la usafi wa mazingira duniani ni swala zima la taka ngumu. Taka ngumu ni mabaki ya matumizi ya chakula, matumizi ya ujenzi, matumizi ya miti. Baada ya kutumiwa basi inakuwa ni taka. Kwa hiyo hizi ni taka ngumu, zinahitajika zihifadhiwe kwa utaalamu ambao ni sorting pamoja na recycling. Tukisema sorting maana yake ni kuzitenganisha hizi za plastiki, hizi za kuoza. Baada ya hapo recycling unazichakata taka. Taka si uchafu, ni rasilimali, zinatoa bidhaa mbalimbali, mbolea, mkaa, lakini lazima zihifadhiwe. Kwa hivyo hilo la mwanzo kwamba tusafishe usafi kitaalamu, sio ile kufekeza fekeza tu. Ile inakuwa ndio uchafu na sababu inasababisha maradhi mbalimbali, maradhi ya mlipuko, kipindupindu, maradhi ya matumbo, maradhi ya malaria, mbu. Kwa hivyo ikiwa kwamba hatutotunza mazingira tutasababisha maradhi.
Hadi kufikia hapa tumefikia ukingoni kabisa mwa zoezi hili la usafi linaloadhimishwa kifikapo kila siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9. Kauli mbiu inayosema usafi shirikishi kwa utalii endelevu. Niliyokuletea habari hii ni mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Ali bin Hasira.